Na huyu ni Ommy D. Twende sawa. Hebu niambie, binti kutokana na ule moto mkali ambao uliunguza mpaka nyumba na nini, atapona? Sina hakika sawa sawa. Diana. Kibaya kabisa kuliko vyote, je, wazazi wake watampata? Bado kuna maswali ya kujiuliza. Kinachotokea duniani, mfano moto umeanguka, umetoka wapi? Umesababishwa na nini? Hatujui bado. Kwa nini watu wanakuwa kama vile wamepandwa na mapepo, wanafanya vitu vya ajabu? Bado pia hatujui. Twende sawa. Majibu yote tutayapata jinsi picha inavyoendelea kwenda, na hatuna wasiwasi juu ya hilo. Huko nje ni vilio, magari yamewaka moto. Diana ana bahati mno, alikuwa amepona bwana. Yeye alikuwa chini ya hilo basi. Moto haukuunguza ile basi kwa sababu jua hakuwa na kitu chochote cha kushika moto. Maana ni bati tu. Sema basi limepata moto, ukishika tu mwenyewe kwa mkono unaungua. Binti alitoka. Da. Taratibu. Sasa alichokiona hapo nje kinatisha. Watu waliokuwa pale karibu wote wameangamia. Sasa moto umetoka angani. Wapi? I don't know. Sijui. Binti alienda. Bahati nzuri wakati anatembea tembea alikuja mwanamke mmoja akaamba get in.
Get in. Think. I'm going to Seattle.
Mama kama anakwenda Seattle. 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 Basi binti akaingia. Ni mama wa umri tu ambaye anaweza kuwa na binti kama huyo au zaidi yake. Kwa hiyo hao wanaweza kuaminika. Wakati anapita Josh aliona mtu mmoja anamkimbiza mwanamke huyu. Da! Wakampiga kile pam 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 kwenye shamba. Mkewe akashuka Karen mbio mbio na anataka kwenda kutoa msaada. Baba naye na shotgun. Ka. Ala. Huyu mtu anamwandama mtu huyu, anamkaba, kila mtu alishangaa. Kamnyanyua juu anamnyonga. Na kumpiga kweli kweli. Mama alipojaribu alipewa moja kule. Karen, huyu mtu ana nguvu si ya kawaida. Kumshika Karen, mume wake yuko hapo. Jamaa ananguruma, ameungoungua. Pasuliwa kichwa. Katoa kitu kama anyway, wataeleza wenyewe baadaye. Tukio hili watu wote waliona. Kuna bwana mmoja mwenye asili sijui ni Mchina sijui Mjapani, na aliona tukio hili, alikuwa anafuatana fuatana njiani. Josh alimtandika risasi kwa kitendo cha mtu huyu kumgusa mkewe. Gusa mke mbabe. Anyway, wanaita Aftermath ni episode ya pili, twende sawa. Huyu tena ni Ommy D, hakuna wasiwasi.
So what's up with these skinwalker things?
I don't know. The knowledge is incomplete. Put this in the closet.
Supposed to count on these things gonna be, what, one a day? And what the hell are they anyway?
According to legend, they think that they are spirits that can possess a person and cause them to do things that they would otherwise not be able to do.
Which is not really relevant.
Anyway, kutokana na kijana alivyouliza Max kwamba anyway, kwa nini watu hao wanafanya hivi?
Since
Mzee anasema kutokana, anasema elimu haijakamilika bado.
But that
Kwa hiyo kila siku mtu anasoma. We are all students. Kila siku mtu unasoma, unajifunza kitu kipya. Ni wewe tu. Hakuna ambaye ameelimika atasema mimi nimeelimika. No. Bado tunasoma duniani. Unaona bwana? Sasa kutokana na knowledge, mzee anasema kitabu fulani ambacho kilitungwa na profesa mmoja, sio kilitungwa, kinaelezea mambo haya. Ni demons ambao wanaweza kupossess, yani wakaingia ndani ya mwili wa binadamu, wakafanya kumlazimisha binadamu kufanya mambo ambayo hayataki.
So,
Ndivyo alivyoelezea. Binti
first thing we open, right?
aliwahi kufika eneo ambalo anafikiri watakutana tena na wazazi wake.
I do.
Sasa basi anatafuta mawasiliano, simu ikaita. Mama akapokea, lakini mawasiliano ni ya tabu tabu sana. Ukichelewa kidogo tu inakatika.
Mom, are you okay?
Mama, you okay? Sasa kila mtu anataka kuongea.
Are you okay, honey?
Badala ya kusema okay, wangemwambia yuko wapi kwanza, ingesaidia.
To Seattle, I got a ride with the lawyer.
Okay, that's where we're.
Anakwenda Seattle, lakini hajui ni wapi anakuelekea sasa.
You get. But what? Brianna.
Diana, simu ilikatika. Mawasiliano ni ya shida. Kama hivyo umebahatisha tu. Amesema anaenda Seattle, lakini hajui ni wapi. La, walifurahi kwamba yuko hai na wakamwamini Ana anachoongea kwamba anaamini ndugu yake yuko hai. Anyway, Diana yuko na mama huyu ambaye naye alishuka sehemu hapa.
Yeah. Yeah, they said I can meet them in Seattle.
If we make it.
What do you mean, if?
Akama nitakutana na zangu Seattle. Mama akamwambia if you make it.
We have 2 miles of gas left.
Akamwambia bwana mafuta maili 2 tu yaliyobakia.
My friend Del's meeting us here. He's supposed to have extra gas.
There's nobody here. There's one car.
Anasema kuna gari moja tu, hamna mtu hapa. Mama anasema ulikuwa na rafiki yake alikuwa anataka kumpa mafuta hapa, kama subiri nimcheki. La. If you can, una maana gani if? Kufika wewe mtu kafa. Mama alichanganyikiwa. Kasha kufa.
He seems to have died.
What do you mean he died? Died how?
Killed for the gas cans, presumably.
Hakuna hata madebe ya mafuta. Mama akiwa anashushia sketi yake ambayo ni fupi, amechanganyikiwa.
No.
Mtu alikuwa anatakiwa ampe msaada ndio huyo hapo kashakufa. Amekufa kufaje wajui. Labda ndani ya hii nyumba ilikuwa jirani hapa. Wakaangalia pengine ameweka madumu ya mafuta. Waweke ngwese waendelee kwenda. Seattle ni mbali. Fatana na ratiba ya Marekani ni mbali kweli kweli. Tazama ramani Seattle mahali ilipo. La. Far far away. Anyway, binti huyu aliingia kwenye gari. Naona. Baada ya kuingia kwenye gari, akapekua. Akawa sasa amwamini huyu mtu anasafiri naye kwa sababu hamjui. Anaenda tu. Diana alisikia mlio wa risasi. Banga! Ndani ya nyumba. Diana naye akaingia. Nje wamekuta mtu kafa. Kafa. Hajui kawafa vipi. Diana naye anaingia ndani ya nyumba hii kutizama. Je, huyu mtu kafa kafaje? Risasi amesikia. Nani kapigwa? Mama aliingia hapa. Akajaribu kupekua pekua. Huyu mama amejipiga risasi mwenyewe mwenyewe. Sababu mimi sijui. Maana hakusema. Mkononi mwake bado ana silaha. Hiyo hapo chini. Kajiua chooni. Diana ana roho ngumu sana. Kanao uso, kafunga nywele zake sawa sawa. Kachukua na ile silaha sasa, silaha mkononi. Anaamua atembee alone peke yake. Tazama macho yake, ana roho ngumu sana. Binti na pistol mkononi, nawasha gari ya mama, mafuta atakapomuishia potelea mbali. Kwanza akaamua kusaga tu soli kwanza, pumbafu. Te. Atafika. Washa gari haiwaki. Alilaani sana tukio hili. Te. Alilaani mno. Oh, shit. Kama gari ingewaka ingempunguza safari. Huko Seattle ni mbali. Mbali mno. Na nchi ndo kama hivi disaster. Watu wengi wamekufa, wamekimbia kimbia, wengine wamehama. Kwa wanatembea sasa kwenye mji peke yake. Si kitu cha mchezo mchezo.
What is all this now?
Usiku wakati wanatembea, waliona kitu kama mianga mianga fulani, miale miale hivi.
Day.
Not to mention hear 'em.
Miale miale.
It's a solar flare. Big enough to cause an aurora in the daylight.
Okay, so a solar flare is causing all of this.
Yeah, I mean,
Geographically walitambua ni mambo ya solar sijui nini, kupatwa kwa jua sijui nini. Anyway, yeah, ni mambo ya geography.
on the carrying.
Haikuwa ni ajabu sana, lakini jambo ambalo lilitokeaga duniani mara kwa mara. Hizo rangi rangi hizo.
There could be massive ones on the way.
Well, that would be bad.
How bad?
Well,
Power grid would be fried.
high explosives could self-detonate. You would have
By atmospheric static, there'd be fires, no communications.
bad.
Kibaya kabisa.
It's really...
Something to look forward to.
How did you get...
Mioto kila mahali inawaka, hamna mawasiliano, hakuna anayejua tamko la taifa kwamba nini ambacho kinaendelea ndani ya nchi. Hakuna taifa kile, hamna anayejua. Kutazama ni kwamba dunia kama inawaka moto, sehemu nyingi sana mioto inawaka, si mchezo.
Walipaki, jirani yao alikuwa anawafuata na gari,
Sorry, but we're almost out of gas.
mafuta yamekwisha. Anyway,
Can pay you. We
No, I
wanataka kulipa nao wanataka kuhama mji, sio wanakwenda wapi hawa?
We need to get to Brianna.
Inatakiwa mpate Diana,
have extra gas in their safety net.
lakini sasa gesi, mafuta yapo.
Thanks.
Bara waliwakaribisha waingie kwenye gari yao. Yuko yeye na kijana wake tu, wako wawili tu. Diana au Brianna anatembea peke yake, yuko barabarani, ni msitu peke yake. Mtoto wa kike na roho ngumu, alikuta kibanda fulani, hiki ni cha kupumzika wasafiri njiani. Akaona binti akae pale kwa muda. Binti akaona akae hapo kwenye kibanda, labda pengine atalale apumzike, lakini silaha yake anakaa nayo, yuko makini kweli kweli. Diana yuko makini sana, si mchezo.
Thanks again.
Oh, no problem. It's just you and your son traveling, huh?
Yeah. Well,
Sorry to hear that.
she's in a better.
Anyway, huyo bwana mke wake alikufa miaka kadhaa iliyopita, amebaki na kijana wake ambaye anaishi naye.
You shot
Sasa gari yake simeisha mafuta, ameomba msaada hapa, wamemkubalia na hakuna shida juu ya hilo.
saw
Naona
something.
Yeah, it's more like a demon.
A demon.
aliuliza tatizo ni tatizo gani ambalo linawakumba watu. Mama alimtafsiria kidogo tu kwamba ni demons, yani mashetani ambayo yanaingia kwenye miili ya binadamu na kuwaforce wafanye vitu vya ajabu.
Times.
Maana si akili ya kawaida ya kibinadamu wala si maradhi. Na niliona kweli wakitoka inawezekana. Twende sawa. Binti kalala hapa, Diana au wenyewe wanamuita Brianna, Diana. Ghafla akafunikizwa pub namna hii, kelele mtindo mmoja. Silaha yake si anayo.
Tell me who you are!
Niambie wewe ni nani?
What are you doing here?
Unafanya nini hapa?
Yeah, why do you care?
Te. Binti, sasa kama unataka kunitoa au?
Could you let me Oh, yeah, sure.
Yeah, sure. Ni sauti yake kufunuliwa. Ni binti mwenye umri karibu sawa na yeye.
Sorry. I've been dodging maniacs all day. Just had to be sure. You took a pretty big chance. I don't do well on my own. I'm Tatiana.
Anaitwa Tatiana. Naona bana. Tatiana wakapeana mkono na Diana.
Friend.
Sasa amepata rafiki, akafurahi kuona simu. Simu yake akampatia, haina shida.
Thanks.
Ni mabinti kama marikarika hivi wanafanana fanana.
I've got some water if you want. Yeah, that'd be awesome.
Binti yuko mwenyewe akasema pia kama unataka maji anaye maji, patiana, watengeneza urafiki. Diana anakunywa tu, yeye hamjui binti kabisa.
Be
Na binti ampoteza wazazi wake wote, lakini angalau katika safari yake ya kutafuta wazazi wake sasa amepata mtu wa kufuatana naye.
together.
Hiyo ni bahati.
This way.
Anyway, Max alimwona kijana ambaye baba yake amekubali kwenye msafara naye, karibu umri wao wako sawa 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 tu, anatupatupa mawe.
Thought I recognized you. Eastland High. At varsity football, right?
Yeah, Donnie Chang.
Danny Chang anaita hivyo, jamaa naye akijitambulisha.
Back. Your pick six beat us in the finals.
Yeah, we did. You remember that?
I threw the pass you intercepted. So,
Yeah, sorry.
hey, you went out with Holly Becker.
Yeah. How'd you know that?
I knew her at Fulton. She said you broke up.
Yeah, it's one of those things.
People say I'm crazy. She's hot.
Trust me, I know.
Hao nao si wamejuana. Ghafla Dan Cheng kama alivyojiita Akawa anarusha mawe. Sasa anachokipiga mimi sikioni.
Donnie.
Dani vipi? Yaani kama vile akili imeruka. Maana baada ya kuongeongea maneno mawili matatu kujuana,
I'm just gonna go.
Okay.